My son,
Ako wapi? Ako wapi?
my son Simon,
Yes. Angel Monica.
inafaa kuwa na nguvu
Eh?
na ukuwa na imani. Ukiamini mambo yote itakuwa sawa. Wewe ni mwanaume. Hiyo ndugu yako Chris ni mashetani tu inayomtumia. Walimuingiza mashetani ili akae mwanamke.
Kwa hivyo bado ni venye tu anatumika vibaya na shetani.
Anatumika vibaya na shetani. Lakini ukiwa na imani, ufunge na uombe, ndugu yako atakuwa sawa.
Thank you, Lord. Mimi nataka tu kumuona.
Ndio maana nimekuambia ufunge siku 3. Hiyo siku ya 3 ufungua jioni.
Na nikuulize, sasa Nakuru na venye mimi niko Kakamega, ndafika aje Nakuru na sina fare?
Kila kitu kinawezekana mbele ya Mwenyezi Mungu. Utajua penye fei itatoka.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Fare kutoka Kakamega hadi Nakuru ni kidogo sana.
I think cameraman ni ngapi? Kitu kama 1200.
Hata unaweza pata zaidi ya hiyo. Bora uamini Mwenyezi Mungu. Kuna Msamaria atajitokeleza, ataamua kukusaidia.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Lakini usiende tu Nakuru hivyo hivyo. Amini Mungu. Hiyo siku ya tatu unapofungua, hiyo siku upande gari na hiyo siku.
Siku ya kufungua nipande gari.
After 3 days, jioni saa 12 ukishafungua, panda gari ya kwenda Nakuru.
Na sasa huko Nakuru nitajuaje pali yako haswa? Like nitajuaje ako labda location gani? Nitajuaje ama utakuwa na mimi?
Nimekuambia popote uendapo niko na wewe. Hata penye ndugu yako ako napajua vizuri. Lakini lazima mwili wako uonekane hapo ili niweze kuingia ndani. Na imani yako na maombi yako, hiyo ndio itafungua njia.
Kuelewa na kuelewa. Kuelewa. So nafaa nibebe nini? Chakula nini? Na huko inaweza nichukua siku ngapi kwenda hiyo na kurudi?
Kama uko na Angel Monica, ukitoka leo after siku 3 saa 12 utafika asubuhi kitu saa 10. Ufike uombe, nitatokelezea mahali, nitakuongoza, nitakuonyesha nyumba na utaibomoa.
Pali yako sasa.
Ukishabomoa utapata ndugu yako amekaa hajielewi, wanamtumia tu kama mwanamke. Lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu kuna kitu nitakupea. Na ukuwe na imani, uamini Mwenyezi Mungu anaweza. Amini Mwenyezi Mungu anatenda.
Yes. Amen.
My son.
Yes, Angel Monica.
My son.
Nakusikiza.
Uko ready ama bado moyo wako uko finyu?
Mimi niko tayari kwa lolote kusaidia familia yangu.
My son Simon,
Yes, Angel Monica.
ninapokukabidhi hii Bible na hii anointing oil, ukuwa na imani, sababu zina nguvu. Hii Biblia na hii anointing oil ndio itakusaidia.
Asante, asante.
Itakusaidia kurudisha ndugu yako
Amen, amen.
arudi kawaida, hizo mashetani zimuondokee.
Yes.
Na popote uendapo usisahau, popote ulalapo usisahau.
Yes. Yes.
Kwachi hii Biblia na anointing oil ikuwe kaa kibeti chako.
Amen, amen. Kwa kama kibeti changu. Amen. Na niko na swali, Angel Monica. Hii anointing oil inatumiwa kiaje? Like ukitaka kuitumia ama makusudi yako ya kunipea hii anointing oil ilikuwa gani?
Your anointing oil utakapofika Nakuru after hizo siku 3 utafika, utapata ndugu yako hayuko hali mzuri, utaomba, utamuombea.
Aha. Yes.
Ukishachukua hiyo mafuta umweke msalaba
Aha. Nichore naye msalaba.
hapo mbele ya uso.
Aha.
Ukishachora msalaba mchore pia kwa miguu, sababu miguu zake zilitumika na mashetani hadi akafika Nakuru.
Aha. Aha.
Utamchora kwa miguu ili arudi sawa.
Yes.
Ukishamaliza hivyo utaomba, utamwamsha.
Mhm.
Ukishamwamsha atakuwa amerudi sawa na atakufahamu wewe ni nani.
Na niko na swali, hakuna watu wanaweza nihamu sehemu ile ama ulisema utakuwa na mimi? Sorry.
Usikuwe na shaka, usikuwe na wasiwasi. Mimi ninazo nguvu kutoka Mwenyezi Mungu. Nitakuwa na wewe popote unaendapo.
Amen, amen. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you. Thank you, thank you, thank you.
My son Simon, usivunje hata sharti hata moja, na uamini kwa Mwenyezi Mungu.
Yes. Sitavunja. Yes.
Hii dunia ukikuwa na imani mbele ya Mwenyezi Mungu, hakuna chochote kitachokukaribia.
Amen, amen.
Na ukinihitaji nitakuwa na wewe.
Amen, amen. Nashukuru kwa hilo sana. Alafu ndugu yangu anaendeleaje Mtume Oktoto? Juu sijakutana na yeye kwa muda sasa.
Ndugu yako Mtume Oktoto yuko sawa, kuna shughuli anashughulikia,
Aha.
ile usijali. Mimi kama Angel Monica amenituma nimsaidie, sababu hii ni boma yake, na siwezi acha boma ya mwenzangu ianguke nikiona.
Yes. Amen, amen. Thank you, Lord.
Ukuwe na imani na uamini Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen.
Mika Angel Monica nipo popote uendapo.
Amen.
Hiyo Biblia, hiyo anointing oil ina nguvu.
Yes.
Hakuna chochote kitachokukaribia ila kukusumbua. Ukiona shetani yote anakaribia kwako, utafungua
Yes, yes.
na nguvu zake zitaisha.
Yes. Amen, amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for being merciful. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Guys, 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 guys. Mimi nashukuru Mungu. I was very down. Venye nilisikia Mtume Oktoto ameenda, I was very down, very down, very down. Na sasa mimi nishukuru tu Angel Monica kwa kuja kuni rescue. But guys, I'm panicked kwa nini? Sasa ndio nasikia Chris amechukuliwa. Sasa ndio nasikia familia yangu anataka kuwaua. At the next in line ni Rose. Wanataka waanze na Chris, next in line Rose, next in line mimi, alafu amalize na mama yangu. Amalize familia yetu kabisa kwa sababu hiyo ni ati oh, anataka kuattack, anataka kufanya venye like wanataka ku Kutumaliza, wamalize kizazi ya Oktoto ndo Oktoto asaidie watu wa Mungu. Lakini guys, kweni na mimi kwa maombi, uko kwa prayers zako, just remember to pray with me. Remember to be with me in prayers. Remember to remember me in your prayers. Kwa sababu yenyewe kwa mimi nashinda nikisema hapa, kuzaliwa katika familia ya ombezi si rahisi. Inahitaji pia mkono wa Bwana. So cameraman, as you saw, mimi nataka tu kwenda mahali nione kama pale nitatulia nikiendelea kuomba. Juu sasa niko na masharti, nimepewa masharti na Angel Monica na ameniambia I need to fast for 3 days, alafu nikule bitter herbs. Bitter herbs ni zile matawi kali kali na nikunywe hiyo maji yake. So guys, najitahidi nijue ni aje venye nitafanya ning'oe hii nanga safari, nijue ni aje. So guys, keep prayer with me. Cameraman, kuna place wapi yenye tunaweza enda? Kuna njia? Twende hivi? Naona twende hivi. Mimi ndo iko sawa. So pale guys, tunatafuta mahali pa kutulia, but keep us in praying, keep us in prayers. Keep us in prayers, in prayers, in prayers. Keep us in prayers. Keep us in prayers. Keep us in prayers, keep us in prayers guys, so that we can tunaweza endelea ku nani na maombi nini nini. But cameraman, are you okay? Are you okay? So guys, I'm just ndo najaribu kuangalia ni aje, nimepewa anointing oil, ndajifunza pole pole ku nani kuitumia na kufanya nini nini. Cameraman, are you okay? So as I was talking, let's twende hivi. Twende hivi, twende hivi guys, twende hivi. Twende hivi. Okay. Cameraman. These people again. These people are again. Cameraman. Mbona kila mahali mnanifuata? Why? Why between my interview? Why between? Mnanifuata fuata. I hate you. Why? Nini mnatafuta katika maisha yangu? Mnataka nini kwa maisha yangu? Talk! Why, why, why talk? Sasa kala ndugu yangu kwa hostage. Talk. Why do you want me to kunisumbua hapa na pale, hapa na pale? Kwa nini?
Mpaka wakati ambapo utawamaliza nyinyi wote.
Hamwezi. Katika jina la Yesu Kristo hamtaweza kusumbua familia yangu na mta release ndugu yangu katika jina la Yesu Kristo. Guys, katika jina la Yesu Kristo nawasha moto wako kwa jina lako Yesu Kristo. Tazama Baba Jehova, naitisha uwepo wako sehemu hii Baba Jehova. Tazama, nakuja kinyume na nguvu za shetani, nakuja kinyume na nguvu za ibilisi, nakuja kinyume na nguvu za giza, nakuja kinyume na nguvu za mapepo zinazokuja kuangamiza mimi Baba Jehova pamoja na familia yangu katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, by the name of Jesus Christ, by the name of Jesus Christ, by the name of Jesus Christ, fire in the name of Jesus, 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 fire by the name of Jesus, fire in the name of Jesus, fire in the name of Jesus. Hauna mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Hauna mamlaka katika jina. What are you still doing there? Unafanya nini hapo?
Lazima nikumalize leo.
Umetumwa na nani?
Nimekuahidi lazima nikumalize.
Jaribu na utajua Mwenyezi Mungu yupo pamoja na mimi. Try me. Try me and say, by the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, by the name of Jesus Christ, by the name of Jesus Christ, na kukemea in the name of Jesus Christ. Hauna mamlaka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, by the name of Jesus Christ, I bring fire, I bring fire, I bring fire, I bring fire, I bring fire in the name of Jesus Christ. I bring fire in the name of Jesus Christ. I bring fire in the name of Jesus Christ. Hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Hautaweza kufaulu katika jina la Yesu Kristo. Hautaweza kufaulu katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus, by the mighty name of Jesus, by the mighty name of Jesus, I Yesu Kristo, I cleanse my ways. I cleanse my ways. Guys, guys, pray for me. Pray for me. I really have to help my family. I really have to help my family.
Familia yangu iko under hostage. Sasa ndio hii tunaambiwa nataka kuuawa. You want to be killed one by one. It's very painful. Watu wanataka kuanza na Chris, ufuatishe Rose, ufuatishe nani? Ufuatishe mimi. Malizie na Madhe. Sasa mimi sisi tumekosea nini? Tumekosea nini watu wenyewe watu wa Mungu? Tumekosea nini hawa watu? Ati kuna shetani. Ndugu ya Maxwell anaitwa Miami. Nani alisikia hiyo venye Monica alikuwa anasema, Angel Monica? Anasema kuna ndugu ya Maxwell anaitwa Miami. Juu sasa yeye amesikia ati MTUME OKTOTO ameenda, hata kwa ni kujanga kutokea tokea. Ati oh, sasa hii yeye ameamua kufanya nini? Kukuja kumaliza familia yetu. Amekuja ameamua kuja kuua kila mtu, ndio MTUME OKTOTO akirudi hapa sisi watu tulikufa. But Mungu ni nani? Mungu amesimama na sisi. So guys, keep praying for us. Pray for us, pray for us guys. Safari si rahisi. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu. Umenibeba, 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 umenibeba. Oh, umenibeba, umenibeba. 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 Guys, guys, guys. Guys. So in case umeona bitter herb mahali, pale napita, by the way, I'm looking for bitter herbs. Pale napita, ukiona kuna ile matawi ya kalikali juu saa immediately aniambia nianze kifungo. So leo niko nishakula, but kesho most probably by kesho nafaa nianze kufunga, nani by kuanzia jioni nafaa nianze kufunga. So kabla nikifunga sasa inaangalia bitter herbs zenye ndapiga, naanza kufunga by jioni. So kesho nikuwe nimefanya nini? Nimeanza ku prayers and all that. So guys, just keep me in prayers. Na natembea huko kwa shamba nikiangalia hiyo herb. So guys, make sure mnaendelea tu kuniweka kwa maombi na all the stuff. So tuende guys. Oh, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu. Umenibeba, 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 oh, ni mkono wa Mungu. Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu. Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu, ni mkono. Nyinyi wafuasi wa Miami, mnataka nini hapa?
Lazima tuwamalize.
Mnataka kutumaliza?
Ndio.
Kwa nini mnataka kutumaliza?
Furaha yetu hiyo.
Guys. Nyinyi mnatumika vibaya. Kijana, unafaa uokoke, unafaa ujue Mwenyezi Mungu. Mbona unatumika vibaya? Why?
Lazima tuwamalize. Familia yenu yote. Kuna hadi moja tabakisha.
Guys, I can't listen to the devil. Katika jina la Yesu Kristo, nawasha moto wako uje sehemu hii ukakomboe mahala hapa. Na kuja kinyume na nguvu za giza, na kuja kinyume na nguvu za ibilisi, na kuja kinyume na mapepo, na kuja kinyume na shetani anayekuja kuwinda maisha yangu, anayekuja kuwinda familia yangu. Nakatana naye, nakatana naye katika jina la Yesu Kristo. Navunja madhabahu yanayojengwa katika maisha yangu, yanayojengwa katika maisha ya familia yangu. Na huyu Miami, huyu Miami ndugu yake Maxwell, namkemea katika jina la Yesu Kristo. Hana mamlaka yeye pamoja na wafuasi wake. Na wamaliza nguvu, na wamaliza nguvu, na wamaliza nguvu katika jina la Yesu Kristo. Baba.